Tunafahamu kwamba iko Pangani, lakini kwa wasiofahamu Kibaha wanaweza wakasema iko kata ya Tangini. Kwa hiyo utaangalia sasa kutoka kule makao makuu, watoto wanafunzi wanatembea hizo kilomita 18 kutoka kule mpaka kuja huku. Kwa hiyo ni shule ambayo iko ina uhitaji mkubwa, iko ina changamoto kubwa. Tangu imeanzishwa shule hii, walimu hawana ofisi, hawana mahala pa kukaa, wanashare na wanafunzi, yani wanafanya kunyang'anyana na wanafunzi. Vyumba hivyo hivyo vitumike kufundishia wanafunzi, lakini hivyo hivyo walimu ndio wakae waweze kufanya kazi, watunge mitihani, wahifadhi mitihani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walimu hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo naweza nikusema nilivyoona hiyo changamoto iliyojitokeza ya walimu kunyang'anyana na wanafunzi, hata ule ufanisi wa elimu unakuwa unafanya nini mdogo, ama unakuwa unapungua. Ndivyo nilivyoona sasa katika maeneo ninayoenda kuyatembelea kwenye ziara yangu, na hili liwe mojawapo. Na kwa bahati nzuri wenyewe nawapongeza sana, wameanza hizo jitihada, wamejichangisha wao wenyewe kama walimu kiasi cha takriban milioni 3, lakini wakawachangisha wazazi, kimsingi ni michango ya hiari, hawakulazimishwa.
Changamoto kwa swala la madarasa, madarasa hayatoshi kama alivyosema, kama mmesikia kwenye risala hiyo. Baada ya kuchukua vyumba viwili, darasa moja na wanafunzi 100 na kitu. Kwa hiyo maana kwa darasa moja na 100 kutoka kama form 1 tuna wanafunzi kama 200. Kila darasa tuna madarasa mawili ambao kila darasa lina accommodate wanafunzi 100. Kwa hiyo bado tunapungufu nini? Kwa madarasa. Kwa ndio maana juhudi za kuanzisha maono ya kuanzisha jengo la utawala ni kwamba tusitazame serikali kwamba tusubiri tuanzishe nguvu si wenyewe ili tupishe madarasa mawili tuweze kuanzisha jengo la utawala. Likisha lile tuachie madarasa mawili ili watoto waweze kubalance kama tukiweka 50.
Nilisema jambo pekee ambalo Peter tutamkumbuka na ionekane tumemwenzi na tumeenzi mchango wake ni kumalizia hili jengo. Maana hili jengo ni maono yake ya muda mrefu. Lakini pia alikuwa na maono mengine ambayo na maono hayo tukiyaishi tutakuwa tumemwenzi. Alikuwa na maono shule hii ya kuifanya iwe ya kidato cha 5 na cha 6. Tukiangalia jiografia yetu, tukiangalia na eneo tulilonalo, bado inaweza ikawezekana. Kwa hiyo mara tumalizapo jengo hili, bado na ile idea tutaianza, mwisho wa siku tuboreshe elimu ya kutosha. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa siku ya leo ambayo umesema uje kwetu tuzungumze kidogo, na sisi tumefurahi na tunakubali. Karibu sana na Mungu akubariki pale ulipotoa hicho ambacho unakuja kutukabidhi leo, basi akajaze kijae maradufu.